Uli bwino mwezuka bwanji, wewe unakuja kufa. Nakwambia utakaa dakika 2 afu unakula panya sisi yani hatari babu. Selemani Kidunda champion, umeona umkanda bwanji wewe, mwana kulitafuta mwana kulipata, alafu anakuambia upambane naye mwanangu, umepotea umboi.
Baada ya Malawi tunamtaka Mwakinyo, sijui Twaha Kiduku, sijui na takataka zote. Kwanza tusafishe kwanza hapa, afu hao wengine ndio waje. Tunawasubiri hao wengine ndio waje.
Yaani hiyo raundi ya pili amalizi Malawi mapema tu, toeni uwanjani mapema tu.
Akimaliza keke historia kwao.
Malawi amalizi raundi ya pili, tunamaliza.
Akipiga ya pili kashinda. Huyo akipiga ya pili ameshinda. Tunampa mkandeto aondoke nao. Akimaliza ya pili, huyo mwendo wa KO mapema tunaenda kulala. Sio mpaka tulale saa 7 mapema tunalala mapema tu yani. Haina mfagilie nani? KO vitasa vinaonekana vya haki, Malawi anarudi kwao. Usiku wao tunamsafirisha, ila tunayo kila kitu tunacho.
Naitwa Selemani Kidunda, ni bondia. 26 nacheza na Malawi. Kwa hiyo katika maandalizi yetu mimi naona yako vizuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje pale Annex ya Dolo waje kuona kwamba kitu gani nachofanya. Mimi nachosema kwamba ushindi kwetu ni muhimu na watu wote wanakubali kwamba sisi tunafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi naombea Watanzania wasio na wasiwasi, ushindi utakuwepo. Huu ni mkanda wa East Africa, kwa hiyo naenda kuhakikisha. Kwa hiyo mkanda wa kwanza tushachukua, huu naenda kugombania tena wa pili, na uhakika kwamba utakuja tu nyumbani mkanda. Hapa siku ya kupima naona kutakuwa na matanga ya kulala kabisa hapa. Hapa itakuwa tanga ndugu hapa. Kwa hiyo siku ya kupima pale watu wote watakuja kuwaona na wataona sisi tunafanya kitu gani.